Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikisema mara nyingi na tumekuwa tukiishauri serikali mara nyingi juu ya nchi yetu tuende vipi. Lakini waheshimiwa, kabla sijachangia, nataka niwaeleze waheshimiwa wabunge kwamba tunailaumu serikali hii na zaidi serikali ya awamu ya tano, lakini mimi naona wakulaumiwa ni sisi wabunge. Je, wabunge tunatimiza wajibu wetu? Kazi yetu sisi wabunge kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ni kuisimamia serikali. Je, tunaisimamia serikali hii? Kwa hiyo bunge hili limeshindwa kutekeleza wajibu wake, na ndiyo maana serikali ikayumba. Hiyo serikali kama inayumba haifanyi vizuri, ni kwa sababu sisi wabunge tumeshindwa. Kwa hiyo bunge hili limepoteza nguvu yake, limepoteza hadhi yake, tunashindwa kuisimamia serikali, na ndiyo maana serikali inafanya itakavyo. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani bunge hili tupitishe budget. Sisi sheria inasema, katiba inasema kwamba tukishapitisha budget tuisimamie serikali, serikali haifanyi, halafu tunaiachia tu hiyo serikali. Wabunge hatujiamini, tumegawanyika, hatujui wajibu wetu, na sidhani kama tunafaa kuwa katika bunge hili sote humu ndani. Haiwezekani. Huo ndio wajibu wetu sisi kuisimamia hii serikali na hatuisimamii. Kwa hiyo serikali inafanya itakavyo, kwa sababu msimamizi sisi wabunge hatufanyi kazi yetu. Tujitathmini sisi wenyewe. Mheshimiwa Mpango, mimi nakushauri tena na naiambia tena serikali na waziri mkuu yupo, ubaguzi huu tunaokwenda nao kwenye nchi hii, kubaguana, kutoshirikiana, hatuwezi kufikia maendeleo kamwe. Hatuwezi kufikia maendeleo kama nchi. Ni lazima tukae kama nchi, tuwe na mpango angalau wa miaka 50 tutakaokubaliana kwamba huu ndio mpango wa taifa, hii ndio vision ya taifa. Rais yoyote, waziri yoyote, mkuu wa mkoa yoyote, kiongozi yoyote anayekuja aende hapo. Waheshimiwa, huwa natoa mifano mara zote. Serikali ya awamu ya 4 tulikopa fedha nje ya nchi kwa sababu ya gesi. Leo kaja rais ana interest nyingine, gesi tumeacha deni la taifa, hatuwezi kwenda. Na huwa nasema huwezi kupima maendeleo ya nchi kwa miaka 2, 3, 5 au 10. Ni lazima tuwe na mpango ambao kwa muda wa miaka 50 rais yoyote anayekuja, waziri yoyote anayekuja, kiongozi yoyote anayekuja ataenda hapo. Sasa kama hatuko hivyo, sisi tunaendelea kubaguana tu hapa, tunaendelea kuwawinda wapinzani, tunaendelea kusema huyu mbaya, huyu hivi, huyu hivi, hatuwezi kufikia maendeleo. Ni lazima tuwache tofauti zetu kama Watanzania tunataka maendeleo, tukae kitu kimoja, tuweke vision, tunataka nini ndani ya nchi yetu. Ubaguzi huu unaoendelea hatuwezi kufika. Sasa mimi nikuambie Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kitabu hichi cha bunge, manake kamati, ushauri wa kamati ya bunge ndio bunge lenyewe, kama huu tutaufata haya yaliyomo humu tu, basi nchi yetu itaondoka hapa ilipo na kupiga hatua mbele. Lakini niulize, vitabu kama hivi vimeandikwa vingapi na kipi kimetekelezwa? Kwa hiyo mie nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba unazungumza hunisikilizi, nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili tukitoka tuseme kwamba hili bunge limeiagiza serikali 1, 2, 3. Tukija bunge la Januari hapa, bunge la 14, kama serikali turudie kwanza yatokanayo na bunge la 13. Je, serikali tulitaka mfanye hivi, mmefanya? Kama serikali haikufanya, basi sisi tuchukue hatua kama bunge, kama tunataka maendeleo. Hatuwezi hivyo waheshimiwa, hii ni maktaima, tunadanganyana. Ukisoma hichi kitabu cha kamati, watu wamekaa wameandika vitu vizuri, vitu vya maana, vitu ambavyo vitatupeleka kwenye maendeleo ya kweli ya nchi yetu, lakini hamna hata kimoja kinachofanyika.
Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mpango, hebu kaeni, hebu Waziri Mkuu, tuondoeni hizi tofauti zetu za kisiasa tulizonazo, tukae kama taifa moja, tupange mipango ya nchi yetu, tujue tunakwenda vipi. Anayekuja kiongozi yoyote aende hapo, isiwe kila mtu anakuja na interest zake, hatuwezi kufika. Mimi hiyo huwa siku zote naisema, na nakuomba mwenyekiti, hebu tuweke majaribio tu bunge hili tuiagize serikali, alafu tuje bunge lijalo tuiulize kama serikali itakuwa imefanya. Kwa hiyo hatuwezi kwenda katika mfumo huo tukapata maendeleo kama taifa. Mheshimiwa, haiyumkiniki. Nchi zina miaka 48 ya uhuru wao, wana chumi mbili tu, wana mafuta na dhahabu, lakini wametupita mara 5930. Sisi tuna miaka 57 ya uhuru, tuna miaka 57 ya uhuru, bado tunapiga maktaima. Eti leo Tanzania asilimia 16 ya ardhi ya Tanzania ni maji, lakini mbunge anasimama hapa anaomba maji kwa waziri wa maji. Si aibu hiyo? Hiyo si aibu? Nchi hii kuna mikoa inalalamika njaa, wakati asilimia 53 ya nchi hii ni ardhi ambayo ni productive land. Kwa hiyo hatujajipanga sisi wenyewe na tunakaa sisi wenyewe kutegemea tu labda misaada, mikopo na ufadhili, lakini sisi wenyewe kama nchi hatujajipanga na hatuwezi kufikia hapo kwa mfumo huu wa kubaguana, kwa mfumo huu wa kunyoosheana vidole. Lazima tukae kama taifa. Waheshimiwa, mimi naomba tujiulize tuna laana gani sie kwenye nchi hii? Kila kitu tunacho kwenye nchi hii, kila kitu tunacho. Labda tunapitwa na kwa Afrika tunapitwa na DRC tu labda, lakini nchi nyingine zote tena kwa item moja moja tu, lakini vitu vyote hapa tunavyo. Tuna misitu ya kutosha, tuna maji ya kutosha, tuna ardhi ya kutosha ya kilimo. Sasa nini tunakuwa hivi? Ni kwa sababu serikali hamjaamua. Sasa na kwa sababu na sisi wabunge ndio tuko hivi, basi labda tuiombe serikali sasa, tuwapigie tena magoti, muamue sasa kukaa chini, hebu muje tuweke mpango wa taifa ambao utatupeleka. Narudia, atamaliza miaka 10 Rais Magufuli, pamoja na nguvu yote anayoitumia ataacha hivi hivi katika lawama. Lakini hebu tujeni, akiondoka Rais Magufuli, kama ameanzisha hiyo reli ya kati, atakayekuja aendeleze, asije akaiacha hapa Dodoma kama itakuwa imefika, ili tufikie sasa lile lengo. Lakini hivi tunavyokwenda, hatuwezi kwenda. Mimi napenda kumshauri Mheshimiwa Waziri katika mambo hayo. La pili, Mheshimiwa Waziri, tumepata letu logo kama nchi, mahitaji makubwa. Dakika umenipa wewe. Mahitaji ni makubwa. Kwa nini tunaenda kwenye miradi mikubwa ambayo inagharimu pesa nyingi na itachukua muda mrefu kuanza kuzalisha? Tusiende katika miradi midogo ambayo itazalisha kwa muda mfupi? Nilisema hapa, kwa mfano, kama tutajenga mahoteli 100 katika ukanda ule wa bahari, Dar es Salaam au Mtwara mpaka Tanga, tukajenga mahoteli 100, hadi yanachukua mwaka mmoja kuyajenga. Baada ya mwaka mmoja tunaanza kuzalisha, tunaanza kupata fedha ambazo tutazipeleka kwenye Stiegler's Gorge, tutazipeleka kwenye reli na mambo mengine. Leo tunaenda kufanya miradi ambayo inachukua labda miaka 5, miaka 10 haijamaliza, inakula fedha, halafu hatuna njia nyingine ya kupata fedha. Kwa nini tunaunga kimo kwa kinu?